Wakenya mchana wa leo wameendelea kupiga kura katika uchaguzi ambao una ushindani mkubwa baina ya familia kuu za kisiasa nchini humo. Ukigubikwa na hofu ya ghasia ya uchaguzi huo ambao unaonekana kuwa na mvutano mkubwa unaokutanisha rais wa sasa Uhuru Kenyatta mwenye umri wa miaka 55, mtoto wa rais wa zamani wa taifa hilo na mtoto wa mmoja wa wanasiasa wa taifa hilo Raila Odinga mwenye umri wa miaka 72 ambaye baba yake alikuwa makamu wa rais wa Kenya. Wakenya nchini Tanzania nao wanapiga kura ubalozini kwao. Muda wa Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini kubakia madarakani huenda ukafikia mwisho ghafla kufuatia spika wa bunge kuamua kuruhusu kura ya siri katika hoja ya kutokuwa na imani naye. Wakosoaji wametoa miito ya kupigwa kura ya siri kwa matumaini kwamba inayofanya wabunge kutoka chama chake tawala cha ANC kuunga mkono kuondolewa kwake kwa kuwakinga na mbinyo kutoka katika chama chao. Kiasi ya watu 12 wameuawa jana kwa risasi katika wimbi la ghasia mjini Kinshasa, amesema msemaji wa polisi, na kushutumu madhehebu ya kidini yaliyolia upande wa kisiasa na kumpinga Rais Joseph Kabila. Korea Kaskazini imeapa kuwa itaimarisha hazina yake ya makombora na kufyatua mengine zaidi baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuridhia kwa sauti moja vikwazo dhidi ya taifa hilo. Wafuasi wa serikali ya Venezuela walikusanyika mjini Caracas kwa lengo la kuunga mkono bunge jipya la kikatiba nchini humo. Nguvu za bunge hilo linanyong'onyesha mihimili mingine ya dola na wakosoaji wakisema sio la kidemokrasia.